Mle ndani ni soko la kisasa sana na limezingatia mahitaji. Eneo ambalo wanafanya biashara za nafaka limejengwa kwa uhitaji wa bidhaa za nafaka. Eneo ambalo linahitaji bidhaa za mboga mboga ama matunda na vitu vingine vya aina hiyo imejengwa kwa kuzingatia mahitaji hayo. Lakini imezingatia store ndogo ndogo, imezingatia store kubwa, imezingatia maduka, imezingatia huduma zingine ambazo zinahitajika katika standard za masoko ya kisasa. Na hii ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambayo ndo imekuwa moja ya ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hicho ndicho ambacho kimefanyika katika eneo hili. Ukiliangalia ukafananisha na masoko ya kimataifa, unaona kwamba standard hizo zote zimezingatiwa. Kwa maana hiyo, sisi tuwatakie kila laheri wananchi wa Mwanza, watumie vizuri facility hii, na huku tukimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo itaenda kubadilisha uchumi wa wana Mwanza na inatoa fursa ili waweze kufanya kazi hizo. Nimepitishwa na kwa kweli yale mahitaji yote ya muhimu yamezingatiwa katika soko hili, na umeweza kuona limejengwa kwa kasi sana kama ambavyo taarifa ilitolewa na mkuu wa wilaya na taarifa ilivyotolewa na Mheshimiwa mbunge.
Utekelezaji mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri, mradi umefikia asilimia 96 na mkandarasi alikwishalipwa zaidi ya bilioni 21, ambapo malipo haya yalijumuisha pamoja na fedha za fidia ambayo ilijitokeza ya bei wakati wa utekelezaji wa mradi. Kwa sasa kazi zinazoendelea ni ujenzi wa sehemu ya kusanyia taka, upakaji wa rangi na kusugua tarazo na ujenzi wa mitaro pamoja na uwekaji wa paving blocks, uunganishaji wa umeme pamoja na mfumo wa maji safi na maji taka kutoka MWAUWASA.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuimarisha na kutekeleza miradi ya kimikakati, na leo hii tuko katika wilaya yetu ya Nyamagana, tunaona namna ambavyo serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kufikisha mradi huu wa soko takriban asilimia zaidi ya 90.
Wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, alipopokea kijiti kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli, mradi huu ulikuwa umelipwa bilioni 1 na milioni 700 peke yake, ukiwa chini kabisa kwenye msingi. Hakuna mtu alikuwa na matumaini tutafika hapa tulipo. Lakini leo nataka nikuhakikishie, Wananyamagana ni mashahidi. Kila mmoja anayefika hapa haamini kilichotokea. Daktari Samia peke yake mpaka leo ameshalipa zaidi ya bilioni 20 hapa tunapozungumza kwenye mradi huu. Tafsiri yake ni kwamba anatambua umuhimu wa jiji la Mwanza, anatambua thamani ya watu wa Mwanza, lakini anafahamu mji wa Mwanza ni mji wa kibiashara. Hapa Mheshimiwa Waziri, hakuna mwenye shamba unaowaona, wote wanategemea kufanya biashara.